Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole, waheshimiwa manaibu, waheshimiwa mapadri wenzangu, watawa, mashemasi, mheshimiwa sana mama yetu Janet na timu yako nzima, waheshimiwa mafrateri na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi wapendwa, kwanza kabisa nitoe salamu za makamu wa mkuu wa chuo Sauti, Balozi Profesa Costa Mahalu, ambaye pia ni kama familia ya Mama Janet. Nasema nimsalimie sana Baba Askofu pia. Yeye kuna matukio mawili matatu pale chuoni angepaswa kuhudhuria kuwepo nasi. Anasema niwasalimie sana na mama nikusalimie sana. Kwanza kabisa, Mhashamu Baba Askofu, nipende kushukuru sana wewe na timu yako nzima kuandaa tukio hili la muhimu sana kwetu sisi kama binadamu ambao tunasahau sana mema ya watu wanaotendea baada tu ya kuaga dunia. Tunamkumbuka sana na kumuenzi baba yetu John Pombe Magufuli ambaye kwa jina la vijana mtaani Tinga Tinga. Tinga Tinga kwa kazi, kwa falsafa yake. Of course tukio hili kwa kweli limeandaliwa vizuri na mazingira mazuri kama baba askofu alivyohubiri. Huyu ni kipenzi cha watu wengi, ana marafiki wengi bila ubaguzi. Hata mimi ni rafiki yangu. Nakumbuka nilipomtembelea Chato, alinionyesha kikanisa ambacho alikuwa akiwa mdogo anatumikia, kanisa kidogo katika parokia ile. Akasema nilikuwa natumikia kanisa ile kanisani. Lakini basi yeye habagui warefu na wafupi. Mimi ni mfupi lakini basi nilikuwa rafiki yake. Akasema ukitaka kupiga simu au message saa 11 asubuhi, yeye anaamka saa 11 hapa anapokea simu mbalimbali. Bila shaka Mama Janet tunafahamu yeye kwa karibu zaidi. Lakini pia nilipewa ujumbe fulani kupitia rafiki yake wa jirani kwamba niandike kitabu akiwa angali hai. Kile kitabu nikamuunganisha kwa rafiki yangu mmoja, tukakiandika. Tulipotaka kukipublish, tulipewa baada ya kifo chake tutaka tupublish, wasema hali ya hewa sio nzuri, msipublish. Kile kitabu mpaka leo sijapublish juu ya maisha yake. Ilikuwa slogan yake, hapa kazi tu. Falsafa ya hapa kazi tu. Kile kitabu mpaka leo bado hatujapublish. Nasema mpaka hali ya hewa itakapokuwa nzuri. Nasubiri hali ya hewa itakapokuwa nzuri, sijui ni lini. Na mimi niliogopa, nikaogopa. Ndugu wapendwa, Baba Askofu Mhashamu Maaskofu Simon, mimi ningependa kuwapitisha kwa kifupi tu katika maeneo yafuatayo. Utangulizi nimetoa, lakini kipengele ambacho kinafuata na nimuonavyo mimi Magufuli ana sifa ya kuitwa mwanafalsafa na mtu wa maadili. Sisi wanafalsafa wanasema philosopher king. Yeye ni philosopher king. Lakini pia linalofuata, nafasi ya Mungu katika maisha ya uongozi wake. Kaongelea kidogo. Ningekuja pia kuongelea juu ya Professor Patrick Lumumba, maana ya Magufulification. Hiyo ni nadharia yake. Anasema na maana gani? Na pia kipengele kingine ni JPM alikuwa baba wa kiroho, mchungaji na sio tu mwanasiasa. Na sasa siku zake za mwisho zile alikuwa kama mchungaji, padre, anahubiri mara kadhaa. Kipengele kingine, JPM ni msema kweli. Lakini basi kingine ni kubalance mahusiano yake Mungu na serikali, ora et labora, Kaisari na Mungu, aliyawezea sana. Na nyingine, Magufuli mwalimu wa customer care, mwenye matatizo waliheshimika katika maofisi. Na pia JPM alijitolea mwili wake Kuwa sadaka kwa Watanzania, Baba Askofu amesema katika mahubiri yake. Na jingine la mwisho, tujifunze nini sisi sote kutoka kwa huyu tunayemuenzi na kumkumbuka leo? Basi kipengele cha kwanza, ni muonavyo mimi ana sifa ya kuitwa mwanafalsafa, philosopher king. Mara kadhalika tumeona kabisa waandishi wanaosoma falsafa, wako wanafalsafa wa mashariki huko wanasema kama Spencer, Immanuel Kant, Hegel, wanasema Waafrika hawana uwezo wa kufikiri, wanasema uwezo wa dhania, abstract thinking, reasoning, kufikiri na logic hawana, ila wana uwezo wa kushughulika na vitu vya kugusa, kuona na kugusa na kadhalika. Akili wao rangi nyeusi bado haiwezi kufikiri zaidi. Haya ni matusi ambayo tunapewa sisi huko na wanafalsafa wa kizungu. Lakini niliwauliza swali vijana wangu katika idara ya falsafa, nisema hebu niambieni vipengele ambavyo tuwaweza kumweka Magufuli kama mwanafalsafa. Vijana wakanipa vipengele vifuatavyo. Idara yetu nasema sifa ya mwanafalsafa kwanza ni mtu mwenye hekima anayetafuta hekima. Magufuli alikuwa na hekima, ni mwanafalsafa. Mtu anayetafuta kutambua ukweli na kusimamia kikamilifu. Magufuli akiona ukweli, akitambua, anasimamia kikamilifu, na hapa nakufa mtu kama napinga. Sifa ya mwanafalsafa mwingine ni mchambuzi na mkosoaji. Kwa kweli ana sifa ya kuchambua na kukosoa, nyewe wote mnaona. Mtu mwenye fikra pevu, kufikiri, kesho yake anatoa jibu hapo hapo bila kuchelewesha. Ni sifa ya mwanafalsafa. Mwanafalsafa ni mtu mwenye falsafa. Sifa ya mwanafalsafa mwingine, mtu mwenye fikra yakinifu na mbunifu, nasema critical and creative thinker. Kwa kweli huyu alifika kipeo kabisa kufikiri na kubuni mambo mbalimbali. Ni mtu mwenye hamu ya kutaka kujua masuala ya utata maisha na kuyapatia ufumbuzi. Sasa kwa kweli yeye atafuta mambo magumu fulani, anasababisha ulimwengu mzima ujadili. Ni mwanafalsafa, anachukua jambo fulani ulimwengu mzima. Mfano alisema katika papai kuna korona, ulimwengu mzima kwanza kujadili. Huyu ni mwanafalsafa, anaacha watu wajadili, yeye anaendelea na kazi yake huko. Papai lina korona, anaacha watu wanajadili huko, na pambana pambana, yeye amesahau kabisa, ameanza kazi nyingine. Huyu ni mwanafalsafa. Ndugu wapendwa, ana uhodari wa kutetea hoja yakinifu hata kama ulimwengu mzima unampinga, alisimama kama yeye. Ndugu wapendwa, sio rahisi eh? Tulio wengi ni wanyonge, unaingia mvunguni unaposhambuliwa. Yeye hakuweza kufanya hivyo. Kutetea ukweli, haki, na yuko tayari kuufia ukweli. Huyo ndio tingatinga. Hakika alisema mimi nitaufia ukweli, alisema hivyo. Mambo haya yanajidhihirisha wazi. Kipengele kingine kinachofuata, fadhila zake Magufuli. JPM wanaandika waandishi mbalimbali toka nje na ndani, isionekane haya ya Padre Sanga, wanaandika kila mahali. JPM alikuwa Mkatoliki mzuri aliyekuwa na dhamiri hai, na ndio maana alifanya maamuzi sio kwa ajili yake mwenyewe na familia yake kama wanasiasa wengine. Wanasiasa wengine wanafanya maamuzi kwa ajili ya familia zao, tena yanayoumiza wanyonge, sio yeye. Aliwatazama watu kama kiumbe chenye sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Wanasiasa wengi wamekuwa pengine waongo na dhamiri zimekufa na kadhalika. Hakuwa na kitu cha ubinafsi. JPM alikuwa hodari, mchapakazi, mwenye uthubutu wa jambo jema, mpenda watu na hasa watu wa chini sana na wenye mahangaiko. Alipenda watu wa chini, maskini na kadhalika. Sasa swali linakuja kwa waandishi, je, aliwapenda matajiri? Sasa hapo mwanangu, ukiwa tajiri ukamkandamiza maskini, Magufuli ataingia pale pale, yuko tayari kufa. Sasa mtu wa namna gani? Alikuwa rafiki wa matajiri, lakini matajiri wanaokandamiza maskini hapo hata haiwezekani. Alikuwa tayari kutoka usiku kwenda kuvamia. Sasa mtu wa namna hiyo utapata wapi? Kutoka sio rahisi, sio rahisi. Lakini pia Nyerere. Anasema maendeleo yalenge kujenga utu wa binadamu. Vitu vyote mabarabara alijenga, anasema utu wa binadamu. Human dignity. Alikuwa anajali sana huyu mzee. Kutatua matatizo papo kwa papo. Hakuna kuahirisha. Viongozi walioahirisha matatizo na majibu waliona cha moto, walitumbuliwa. Asema amua sasa, kama ni kwenye hotuba niambie utafanya nini hapo hapo. Sasa huyu kwa kweli yeye hakutaka kuahirisha matatizo. Tulio wengi tunaahirisha matatizo, tunaahirisha, tafanya kesho. Anasema fanya hapo hapo. Huyu ndio Magufuli huyo. Tinga tinga huyo. Mwenye uthubutu, hakuogopa, akiamua kitu amethubutu, hata kama wapinzani wanaomzunguka wanampinza, atafanya. Asema alikuwa na imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Neno Mungu kwa JPM sio kwa siku atamka mara ngapi, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu, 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 Mungu. Sasa mtu huyu si mtu wa imani. Wangu wapendwa, neno la Mwenyezi Mungu, Mungu, Mungu kwa Magufuli ilikuwa kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kipengele kingine niongee juu ya JPM na maisha ya kiroho, mahusiano yake na Mungu. Langu tumeona sote, hakuna anayepinga ni mwongo, kwa sababu tunaona alivyodhihirisha imani yake kila mara, unalinganisha na viongozi wengine. Kwa kweli yeye alikuwa na imani. Asema ieleweke wazi kwamba wapo waliomtazama JPM kama mwigizaji katika swala la imani, hasa waliokuwa kinyume chake. Kila mtu ana uhuru wa kufanya uchambuzi katika maeneo ya watu maarufu kama Magufuli. Mimi kama mbobezi katika maeneo ya utafiti na hasa katika uhalisia wenyewe katika falsafa, nasema hivi, mwanafalsafa wa Kimarekani anaitwa Dorothy Day alisisitiza katika falsafa yake kuwa kazi na sala ni msingi katika kujenga jamii moja yenye usawa. Kuzingatia falsafa hii, JPM aliishi kwa falsafa hii. Sambamba na hilo, JPM alikuwa mwanafalsafa wa imani. Kutokana na tabia ya nyakati za changamoto za COVID. Changamoto za COVID aliwaagiza waumini wa madhehebu yote, alikuwa hana ubaguzi, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Tena alitangaza siku tatu kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Anasema Ijumaa nyinyi Waislamu, Jumamosi nyinyi wa Sabato, Jumapili waumini wa madhehebu mbalimbali. Akawapanga wote, alikuwa hana ubaguzi. Huyu ni kiongozi bora hasa. Lakini tulipata na alitupa imani, ile imani kujiamini, kutoogopa corona. Watu wengi wajifungia kuogopa corona, lakini alifungua milango yake, mtegemeeni Mungu katika ishu yote ya corona. Watu wakatoka wakafungua milango, nchi jirani wakajifungia, lakini kwa ajili ya JPM watu tulitembea mabarabarani kwa uhuru wote. Haikutumaliza sana corona. Huyu ndio JPM mwenyewe. Lakini imani yake pia inajidhihirisha katika maeneo mengine. Yako maeneo ambayo anadhihirisha imani, inajionyesha wazi. Sasa kipengele A, kuhudhuria misa. Nenda pale St. Peters watakupa ushuhuda. Inadhihirishwa na paroko wake. Nyakati zingine alihudumia nafasi fulani ndani ya adhimisho la misa. Alipenda kuhudumia kanisani. Wakati Baba Nyaisonga, askofu wangu Mbeya, alikuwa anasimikwa, yeye mwenyewe alipoona watu wasimami kutoa matoleo, alisimama yeye mwenyewe kubeba vikapu kupita kwa watu. Anakumbusha enzi zake za utumishi ndani ya misa, kubeba vikapu. Alipoona ngoma haziendi vizuri kupigwa ngoma, alienda mwenyewe kupiga ngoma ya liturujia, akapiga ngoma mwenyewe. Ndugu zangu, alipenda imani yake ya kanisa Katoliki, alipenda sana. Huyu ni Magufuli. Kipengele B akisema akiwa katika adhimisho la ibada takatifu kule Dodoma, nyakati za corona, kushuhudia imani yake, alisema hivi, kwa wale mnakumbuka, haamini kwamba mtu anaweza kuambukizwa corona kwa kupokea Ekaristi Takatifu, kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Alikuwa amini. Anasema hii corona itaungua na Ekaristi hii. Lakini sasa sisi si mapadre, lakini yeye anasema mimi siamini kama mtu anakomunika anapata corona, siamini. Imani ya juu sana katika Ekaristi. Alikataa kwa imani kubwa. Anasema hakuwafungia Watanzania ndani wakati wa corona, aliwaambieni mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Neno Mungu kama nilivyosema liliongelewa kila mara na yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa imani yake kubwa alifanya yote kwa ajili ya kupata thawabu mbinguni. Inadhihirisha na usemi wake huu. Alikuwa anasema hivi: nitatimiza wajibu wangu kiaminifu kusudi nisije nikaulizwa na Mungu, mbona hukufanya hili? Alikuwa anasema mara kwa mara, nafanya haya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ndugu zangu, wanasiasa huwa wanafanya kwa ajili ya kuonekana, kuvuta wapigiwe kura. Lakini huyu alifanya kazi sasa, nisije nikaulizwa na nani? Na Mungu. Tena kwa nyongeza hiyo alisema, nikifanya vizuri bila shaka Mwenyezi Mungu ataniteua niwe mkuu wa malaika. Sasa ndugu zangu, vitu hivi, imani ya huyo mtu, niwe mkuu wa malaika, imani ya huyo mtu ilikuwa ajabu sana. Lakini pia ndugu zangu, katika imani yake nyingine inashuhudiwa sana na mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo. Alisimulia ile tarehe 17, sema siku moja kabla ya kifo chake Magufuli, asema kwanza aliniambia alijua anakufa. Zangu kukipokea kifo sio rahisi. Walio wengi kifo wanagoma. Unapelekea mpako, unasema aliyekuambia mimi nitakufa ni nani? Nakataa mpako. Lakini Magufuli anasema mimi najua nitakufa, namwambia Venance Mabeyo, nitakufa, nipeleke Chato nikafie kule. Akamwambia sina ruhusa. Huna ruhusa na mamlaka yako. Asema akafuata. Basi niitie nani? Paroko wangu. Akaongeza la pili, niitie nani? Kardinali. Walikuja pale. Ndugu zangu wapendwa, kifo hiki ni kizuri cha kutamaniwa kwa sababu Kristo. Unakufa vizuri. Hakika. Alikufa vizuri huyu baba huyu. Tuonee wivu kabisa. Lakini hakika aliweza kubalance mahusiano yake Mungu na serikali, bora tila bora. Mpe Mungu yaliyo ya Mungu na Kaisari yaliyo ya Kaisari. Akiwa kazini alifanya kazi kweli kweli. Akiwa kanisani alisali kweli kweli. Unaona kabisa mtu amezama katika sala na Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa kweli huyu ni mfano wa kuigwa. Lakini pia kipengele kingine katika nafasi mbalimbali watu wa mataifa, sisi wa Tanzania tunajua Magufuli hapa na pale. Wanasema kwenye miti mingi, lakini watu wa nje wanamtambua zaidi. Sasa mimi niseme machache tu ya watu wa nje. Kwanza kabisa kuna mtu ambaye ameandika kitabu chake kikubwa sana, Malango Chitenga, ameandika Africa Magufuli and Change. Ametoa kitabu hiki kwa heshima Magufuli, kitabu kikubwa sana. Ameandika mambo mengi. Huyu ni wa Malawi, sio wa Tanzania. Tena ameandika hapa kuna picha ya Magufuli ameandika. Amesema dedication ni maisha ya Magufuli na uongozi wake, kitabu hiki. Sasa uone wanatambua watu wa nje kuliko sisi. Alafu Magdalena Kaimu, huyu ni mwandishi wa Kenya, alisema JPM alikuwa mwenye imani kubwa kwa Mungu. Ndani humu basi kuna baraza la maaskofu wakati wa rambirambi zao wakati ule, wasema alikuwa mtu mwenye imani, mpenda wanyonge na aliwasaidia waliokandamizwa. Mwakilishi wa baraza alisema inaalika Watanzania wote kuendelea kumcha Mungu kama JPM. Tambuliwa. AMECEA umoja wa mabaraza maaskofu Mashariki, Afrika Mashariki. Na hii ilisomwa na Askofu Charles Kasonde wa Zambia, Solwezi Diocese. Alisema huyo askofu kipindi, tunajivunia kwa kumpata kiongozi wa siasa Mkatoliki aliyekuwa na imani kubwa, aliyesimama kwa ajili ya wanyonge na alikuwa na ajenda nzito ya uchumi. Huyu ni wa Zambia, sio Tanzania. Unaona jamani? Na pia ndugu zangu, kuna askofu kutoka Sudani ya Kusini. Huyu alisema Eduardo Hiiboro Kussala huko Tumbula. Alisema nilimpenda, alisema alijieleza mwenyewe aliposikia Magufuli amefariki. Alisema nilimpenda JPM, nilimpenda mtindo wake wa uongozi, imani yake katika Mungu, hamu yake ya kuondoa watu wake kutoka umaskini. Ni mmoja wa marais watamaniwa wa Afrika. Sasa sisi tunafahamia mazuri ya huyo mtu. Lakini basi kuna kipenzi chake mmoja, msomi Profesa Patrick Lumumba. Kwa kweli yeye asema amekuja na nadharia Magufication. Huyu ni nadharia iliyoanzishwa na mtu maarufu sana aliyempenda jana JPM, naye ni Profesa Patrick Lumumba wa Kenya. Ni mchambuzi maarufu wa siasa za Kiafrika Na viongozi wengine. Alimpenda JPM toka mwanzo wa uongozi wake, miaka miwili tu baada ya kuingia uongozini. Alipoona falsafa yake ya uongozi tofauti na viongozi wengine, na ili kuenzi uongozi wake mahususi, alikuja na nadharia hiyo, Magufulification of Africa. Sasa hii neno lina maana gani? Kwa kweli hili neno ukianza kuangalia kwenye kitabu hiki lipo ukurasa 199 mpaka 202. Na hiyo kumbe maana yake nini? Ili neno linachukua mambo yote aliyofanya Magufuli, ndio Magufulification theory, ni kama nadharia. Na hivi anasema Afrika tuifanye Magufuli. Badala ya kuita Afrika tuite nini? Magufuli. Tuige sera zake, tu transform, tubadili kabisa Afrika iwe Magufuli. Maana viongozi wote wakae katika misingi ya nani? Ya Magufuli. Tutapata uhuru na kuwa hai. Ndio huyo Profesa Lumumba. Lakini pia ana sifu za kazi zake. Anachukua mambo matano tu yanayo ile kama package ya Magufulification ndani. Mambo matano anachukua, anasema kwanza, kuondoa umaskini. Aliondoa umaskini katika uhalisia wenyewe, iko ndani huko. Ya pili, kuondoa au kupunguza misaada mbalimbali nje, kuacha mitindo ya kutegemea na kuwajenga Watanzania na Afrika nzima imani kwamba wanaweza kujitegemea wenyewe na kuendesha miradi kwa gharama ndogo na sio kujifunga vitanzi katika madeni makubwa makubwa. Alikataa, iko ndani. Ya tatu, kuwajengea imani kwamba umaskini wa Afrika umesababishwa na Waafrika wenyewe na hasa viongozi wetu. Yeye alisema hivyo, sio mimi, lakini anasema hivyo, wanaotengeneza uchumi wao katika misingi mibovu. Anasema kwamba unaenda kukopa pesa kwa ajili ya kujengea choo cha nyumbani. Ndugu zangu, misaada ya kujenga choo toka nje. Ya nne, tahadhari na onyo kwa viongozi wa Afrika dhidi ya mbinu za ukoloni mamboleo na uuzaji wa nchi zetu. JPM alieleza sana hili namna gani, na alipoeleza hilo alipata maadui wa nje na ndani, waliamuka huko. Alisema jamani, wenzenu na bado na maadui wengi. Kwa kweli hapana maadui wengi, sio ndani tu, na wapi na nje. Mimi namuonea huruma Mama Janet kwa sababu alikuwa anakaa na mtu huyo mwenye maadui wengi, na yeye alikuwa hatarini. Mama, pole sana. Lakini pia kuna tendo zima la mapambano dhidi ya ufisadi. Tunaona wote namna gani alipambana na ufisadi. Alipambana na mtu mmoja mmoja mmoja, makampuni yaliyokuwa na kwenye ufisadi, viongozi wavivu wasiowajibika. Aliingia kiundani zaidi kuokoa fedha iliyoibiwa na ufisadi, mishahara hewa yote, ajira hewa, mishahara ya marehemu. Kuna mtu anapokea mishahara ya marehemu, ndugu zangu wapendwa, hawaogopi, wanaweza kutokewa na marehemu. Walipokea mishahara ya marehemu, lakini alifichua. Unatengeneza uadui, unachokoza nyuki hapa, Chokoza nyuki. Baada ya hiyo pesa aliingia katika kuimarisha elimu, miundombinu, huduma za jamii, kutengeneza kila kitu, kuimarisha nidhamu mashuleni, na alishughulika sana na wanafunzi wanaochoma mashule. Akasema wanaochoma mashule hawa serikali inatoa pesa nyingi, lazima tuwadhibiti, waende magerezani. Alikuwa hana utani hapo. Unachoma shule na ile imetumia pesa nyingi kujenga serikali, na hivi alishughulika kweli. Lakini basi aliyoyafanya alijieleza yenyewe. Ndugu zangu, tunaona yanajieleza yenyewe. Lakini kama Yesu alivyosema, na waambieni ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatafanya nini? Yatapiga kelele. Luka sura 19 aya 40. Na Yesu alikuwa maadui na alikuwa na maadui wengi. Kumbe matendo aliyofanya Magufuli, hata tukiazima, tukiyafukia kwa majivu, yanajieleza yenyewe, hakuna kuzima. Tusipoeleza sisi yatainuka, mawe yatainuka, yataeleza mawe. Kwa kufanya hayo, JPM aliondoa safari ambazo sio za lazima. Posho za watu zilipunguzwa, wavivu kazini waliondolewa, hapo kazi kweli. Vikao visivyo vya muhimu vilipungua, sherehe zilipungua na fedha zilizotumika zikaenda kwa huduma za jamii.
Vyuma vikabana. Sasa hapo ndugu zangu, si unaita maadui? Maadui wanakuja wengi hapo. Ndugu zangu, tunamuombea baba wa watu. Kipengele kingine, JPM alikuwa msema kweli. Asema kwa kweli, asema daima alizoea kukiri wazi kwamba ukweli utafanya tuwe huru. Na nukuu, asema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kila siku alikuwa anaongea kama hivyo. Na alikuwa anasema ukweli. Na ukweli huu uliumiza watu. Hili lilifanya achokoze nyuki. Si binadamu hatupendi kusikia ukweli. Rejea mfano wa Yohane Mbatizaji na Herode. Sema ukweli utakipata. Kipengele kingine, hakuwa mwanasiasa tu, bali alikuwa baba wa kiroho. Magufuli alionekana mwishoni anahubiri imani yake. Ningeweza kusema mwishoni mwa maisha yake Magufuli alikuwa sio mwanasiasa tu, bali alikuwa baba wa kiroho. Kila jambo alilofanya asema aliweka katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Hata wezi walimtumia vibaya. Anasema unachofanya chochote kile fanya ukimtegemea nani? Mungu. Hata waizi wakienda kuiba wanamtegemea nani? Mungu. Walitumia vibaya kwa kweli. Yeye alikuwa na lengo, hakuwa na lengo hilo. Lakini pia kipengele kingine ni customer care. Ni mwalimu wa customer care. Ndugu zangu, tukumbuke alipofanya Magufuli. Uozo ulikuwa katika maofisini. Watu walikuwa hawafanyi kazi. Wanatoka maofisini, anafika kwenye meza yake, anaweka koti, ni kama vile yupo siku nzima, kumbe hayupo. Baba huyu alisafisha ofisi. Unapoenda hospitalini unakuta nesi anakusubiria. Tulikuwa wateja wazuri. Dokta anakusikiliza vizuri, sivyo? Anakusikiliza dokta. Dokta alikuwa na mashaka. Ukishika simu hivi anafikiri pengine unampigia Magufuli. Sasa unampigia nani? Sasa unampigia shangazi yangu bwana. Sasa alikuwa watu wanaogopa. Ile nidhamu ingeendelea miaka 10, ingeendelea nidhamu. Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa vizuri sana. Mama wanyonge, mama wateseka. Baba huyu tingatinga tunamkumbuka sana. Lakini tulikuwa na customer care madukani, vyombo vya usafiri, mipakani, kote huko kulikuwa na nidhamu. Mwenye shida yeyote aliyetembelea katika maofisi basi alifanyiwa huduma vizuri. Lakini basi nyingine, Baba Askofu amesema JPM alitolea mwili wake kuwa sadaka ya Watanzania. Kama aliamka saa 10 anasikiliza taarifa mbalimbali za shida za watu, na naambiwa anatoka na mafaili ofisini anakaa nayo nyumbani. Sasa mimi sijui Mama Janet kama alikuwa anapata muda wa kuongea naye, sababu yeye kila mara anapigiwa simu na kadhalika, ni matatizo ya nani na watu. Mama Janet ya kuonja maisha ya ndoa kabisa. Mama pole sana. Lakini basi tuseme hivi kwa kweli, na mlinganisha Magufuli, hata mwili wake mliona hakuwa na afya njema, yaani kwa sababu ya kazi. Na mlinganisha Magufuli na fundi seremala, fundi seremala wa chini ambaye kwa kubonda bonda nyundo mikono yake imebondwa bondwa, imekuwa kama jiwe, mwili wake umekuwa mgumu, ametolea mwili wake ajili ya familia. Ndivyo ilivyokuwa kwa ndugu yetu JPM. Alifanya kazi sana kwa ajili ya watu na kutengeneza utamaduni, na alikuwa anasema wazi, nimetolea maisha yangu kwa ajili yenu na maadui wengi kwa ajili yenu. Nitakapokufa mtanikumbuka, sio kwa mabaya bali kwa mazuri. Baba Askofu aliuliza swali, je, mnamkumbuka? Na mimi nawauliza hilo hilo. Mwisho, pengine cha mwisho, tunajifunza nini? Fundisho kwetu kumuenzi na kuenzi mazuri aliyofanya, kuyaingiza katika maisha yetu na kuvirisha vizazi vyote. Magufulification baadaye itapendekezwa, ningependa kwamba nipendekeze kwamba Magufulification yake ni package ya mambo yote aliyofanya Magufuli. Nasema Magufuli of Africa. Hii ingeingia kwenye mitaala, na hasa kipengele kile cha elimu ya kujitegemea. Elimu ya kujitegemea, akaingia Magufuli pale, miundo mitindo yake ya kujitegemea tukaichukua tukaingiza kwenye mitaala yetu na kuwafanya wanafunzi wawe aggressive, wafanye kazi kabisa. Tutafanya kazi vizuri sana. Tukipoteza hii hazina ya Magufuli ya kufanya kazi, watu walifanya kazi, waliouza Uza mboga, waliuza mboga, nyanya, wanaamka asubuhi. Alikuwa anaamsha watu wafanye kazi. Hapa kazi tu. Hii ikiingia mashuleni kwetu, falsafa hii, watu watafanya kazi vizuri. Pia tuandae watoto wetu wawe na mwelekeo wa uongozi bora kama Baba Askofu alivyosema. Pia tupate viongozi bora wacha Mungu, wapenda watu. Akina Magufuli wengi anafanya kazi na kumpenda nani? Mungu. Wanasiasa wengi ndugu zangu leo akija kwenye siasa anabaki huko huko, Mwenyezi Mungu anaenda kanisani hagusi. Anaenda kanisani wakati wa kupiga kura na kuomba na kadhalika. Lakini sio Magufuli. Viongozi wazalendo wacha Mungu wenye kujitoa kama JPM, sio binafsi. Kufanya kazi kwa bidii kila mmoja wetu, hata sisi katika parokia zetu kufanya mapinduzi, kutafutia ufumbuzi wa matatizo ya parokia na ya miradi ya parokia hapa na pale, ya familia, na kila mwanafamilia aangalie namna gani anaweza kutoa jibu la tatizo wakati huo huo kama Magufuli. Alikuwa ni mtu anayefikiri kwa haraka. Sisi tunabaki tunalialia na matatizo yetu, lakini huyu sivyo. Lakini pia ubunifu wa njia mbalimbali zilizoshindikana. Imani ya JPM kwetu si somo tosha, ni somo tosha tu. Na sisi viongozi mbalimbali wacha Mungu tupambane na maovu, ufisadi. Tukipambana na ufisadi kama Magufuli, ufisadi utapungua kabisa. Tuweze kupatiliza na kuua mazuri aliyofanya JPM. Kufukia mazuri ni mbaya, ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, dhambi kubwa. Mimi hiyo inanikumbusha kabisa niliposema na kitabu mpaka sasa hivi, kitabu niliambiwa na mtu mkubwa sema usipublish sasa hivi utapata shida. Hali ya hewa si nzuri. Ni kufukia mazuri ya watu. Hatari. Hatari kabisa. Na hivi ndugu zangu wapendwa, mwisho tutumie karama zetu, tumwige huyu baba. Hakika kwa kazi aliyoifanya, bila shaka kama usemi wake ule kwamba Mwenyezi Mungu pengine ataniweka kuwa mkubwa wa malaika, pengine amewekwa mkubwa wa malaika huko mbinguni, na najua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia JPM, pamoja na kwamba alitawala muda mfupi. Mimi nilipokuwa nahubiri siku ya kifo cha Magufuli chuoni, sema ni kwa nini muda mfupi? Sema Magufuli alifanya kazi yake muda mfupi akamaliza utume wake. Kama alimaliza utume wake, sasa aendelee kufanya nini? Si aende tukapumzike. Alifanya muda wake mfupi, mambo mengi ya miaka mingi, alimaliza utume wake. Mwenyezi Mungu amempa kila mtu utume wake, pengine miaka mingapi na kadhalika. Yeye alimaliza utume wake kwa muda mfupi, na hivi Mungu asema, mwanangu, mbona umemaliza utume wako? Nikikuachia muhula mwingine utaharibika, njoo kwangu pumzike. Na ndivyo hivyo Magufuli. Lakini tuiombee familia. Tunapomwombea JPM apumzike kwa amani, tunaombea familia Mama Janet. Mama Janet ambaye alikuwa karibu naye. Mafanikio ya JPM yalikuwa mafanikio yake kwa kumpa moyo na kupambana na mambo mbalimbali na uadui ule. Namlinganisha Mama Janet kama Bikira Maria. Bikira Maria alipoona mtoto wake anavamiwa na maadui, alikuwa anaumia sana, mikuki ilimchoma ndani ya moyo wake. Na ndivyo hivyo mama huyu alipoona mume wake anachoma na mikuki hapa na pale, aliumia sana, ana majeraha makubwa. Na hivi tumuombee apate nguvu na familia yake, na Mwenyezi Mungu amfariji sana. Mama pole sana. Tuzidi kuomba Mungu ili mazuri hayo yajengwe, yaingizwe katika mfumo ya mitaala. Na hivi basi tuwaombee viongozi wetu wa nchi yetu waende kuyaenzi ya Magufuli, mambo mazuri ya Magufuli na watu mbalimbali, na tuwaombee tuweze kupata viongozi bora katika nchi yetu, akina Magufuli wenye uchungu na wazalendo wa nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo.